Hivi Black Lives Matter ni kwa wazungu pekee? Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Ni matumaini yangu ewe mfuatiliaji kwa nguvu za Mwenyezi Mungu upo salama kabisa katika uso wa dunia hii yenye mambo mengi ya namna mbalimbali. Pia ni dunia ambayo inakwenda kwa kasi katika maendeleo ya mambo mbalimbali kulingana na uga husika. Basi nimekualika kwa mara nyingine tena kutega sikio na kuwa msikivu kabisa wa kile kinachozungumzwa kwa sasa. Kwa muda mrefu hapa duniani, bara la Afrika au watu wenye asili ya Afrika wanaonyesha shauku ya kwamba mzungu akiwachokoza basi amewachokoza watu wote wenye asili ya Afrika. Lakini mzungu akichokozwa na mtu mwenye asili ya Afrika ataambiwa kuwa ni kulipiza kisasi kutokana na mateso walioyapata watu weusi kutoka kwa mababu wa wazungu hao. Je, wazungu nao sio binadamu? Katika hali ya kushangaza, Mwarabu akimchokoza mtu mweusi huenda asikemewe kabisa, na hivyo mtu mweusi hujawa na woga kwa Mwarabu kiasi cha kushindwa kuimba Black Lives Matter kama waimbavyo huko Marekani. Hivi karibuni taifa la Marekani lilikuwa katika wakati mgumu sana baada ya kutokea mauaji ya watu wawili weusi katika nyakati tofauti. Mauaji yote lawama zinaelekezwa kwa jeshi la polisi nchini humo. Kabla ya matukio hayo mawili, palitokea tukio ambalo liliuweka ulimwengu wote katika ukimya fulani. Ni kuuawa kwa mtu mweusi aliyekandamizwa chini na polisi, ambaye siku chache zilizopita amekutwa na hatia mahakamani. Hilo ni jambo la furaha sana kwa watu weusi. Lakini je, mauaji ambayo hutokea na kusababishwa na watu weusi dhidi ya weusi wenzao hayapaswi kuimbiwa Black Lives Matter? Je, ni halali kwa watu weusi kuuana kisha pasiwe na harakati yoyote ile ambayo inakemea na hatimaye kuwaweka wahusika mahakamani ikiwa watakamatwa? Je, wazungu ni waovu daima dhidi ya watu weusi? Mwaka 2016 Bi Anja, raia wa Denmark, alijitolea mali zake kufungua kituo cha kusaidia watoto wasio na malezi bora na wale ambao wametelekezwa na ndugu zao huko Nigeria. Bi Anja alivutwa na hali hiyo baada ya kumkuta mtoto mmoja mtaani akipitwa na watu bila kusaidiwa, ambapo aliaminika kuwa ni mtoto mshirikina. Lakini mpaka sasa mtoto yule ni mkubwa tu na hana ushirikina wowote ule na anaendelea vizuri kwa afya njema. Bi Anja ni mzungu na amesaidia watoto wengi Afrika Magharibi, lakini wema huu hatuuoni. Mwezi Machi, jeshi la Cameroon liliua watu kadhaa kwa kuwapiga risasi kwa sababu isiyofahamika hadi sasa. Ni watu waliokuwa katika shughuli zao za kila siku kutafuta riziki, lakini hakuna mtu mweusi aliyeimba Black Lives Matter. Nchini Nigeria palitokea matukio ya kikatili mengi sana kwa kipindi cha miezi 6 tangu Novemba mwaka 2020, lakini hakuna mtu mweusi aliyeimba Black Lives Matter. Matukio yote haya hufanywa na watu weusi dhidi ya weusi wenzao, lakini hakuna aliyeimba Black Lives Matter. Hebu keti kwenye kiti na uinamishe kichwa, kisha ingia katika tafakuri kwa dakika chache tu, ikiwa matukio haya yangelifanywa na wazungu dhidi ya watu weusi, ninaamini watu wengi weusi wangeliishiwa sauti kwa kuimba Black Lives Matter, Black Lives Matter. Lakini wao kwa wao hakuna anayeimba. Kwa nini sasa? Katika jimbo la Ambazonia nchini Cameroon kulitokea hali isiyo salama kutokana na shinikizo la kisiasa. Watu wengi waliuawa na askari kwa amri kutoka juu, ili iwe sehemu ya kuwatisha wale wanaodai kujitenga kwa Ambazonia. Hakuna aliyeimba Black Lives Matter. Labda kwa kuwa bado hapakuwepo na msemo huo wa Black Lives Matter. Lakini hali hiyo iliachwa ipite tu, Ingawa Rais Paul Biya alikiri kwamba suala lile lilimshinda, hakuna aliyejali sana vifo vile. Lakini ikiwa wangeliuawa na mzungu, basi mengi yangelisemwa dhidi ya wazungu kwamba wamerithi roho mbaya za babu zao. Mwaka 1998 mfanyabiashara na mwanasiasa Moshood Abiola wa huko Nigeria alipokonywa ushindi na baadaye kuuawa. Lakini hakuna aliyeimba Black Lives Matter. Ikiwa angeliuawa na wazungu, basi hadi sasa habari zao zingekuwa zikijadiliwa. Hakuna anayeruhusiwa kuua mtu mwingine jamani. Wakati wa utawala kikoloni nchini Afrika Kusini, watu wengi weusi waliuawa, tena kwa nyakati tofauti kutokana na harakati za kudai uhuru. Bwana Martin Thembisile Hani, ambaye baadaye alibadili jina na kuitwa Chris Hani, aliuawa na mzungu mchana kweupe kabisa. Hadi leo lawama kwa mzungu au wazungu bado zinatolewa. Hali kadhalika kwa dada Victoria Msenge, Steve Biko na wengine wengi pia. Bila shaka kwa kuwa walikuwa wakipigania haki yao ya kuwa huru au kutobaguliwa. Lakini je, watu weusi waliokuwa wakiwaua wazungu na weusi wenzao tuwaambie nini? Nani aliimba Black Lives Matter? Almond Nofomela ni mtu wa mfano aliyeua watu weusi wengi sana, ilhali na yeye ni mweusi huko Afrika Kusini. Anapewa lawama kama wanavyopewa wazungu. Kikundi cha kihalifu cha Marashea kilichoundwa na watu weusi nchini Afrika Kusini, ambapo wanachama wake waanzilishi waliokuwa wageni kutoka Lesotho, waliokuwa wakifanya kazi migodini, kiliua watu wengi sana weusi kwa weupe, kikidai kuwa kinashinikiza serikali itoe uhuru kwa Afrika Kusini. Nani aliimba Black Lives Matter? Mwezi huu Mei mwaka 2021, taifa la Burkina Faso linaingia katika majonzi tena muda mfupi tu baada ya kutokea mauaji ya watu kadhaa yaliyosababishwa na watu wasiojulikana ambao pia ni weusi. Hakuna media ya Afrika au Mwafrika au mtu mwenye asili ya Afrika aliyeimba Black Lives Matter. Licha ya kuripoti habari kama habari zingine, lakini hakuna uzito unaotolewa na watu weusi wenyewe zaidi ya wenyeji. Ikiwa watu hao wasiojulikana wangelikuwa ni wazungu, bila shaka hadi sasa wimbo wa Black Lives Matter ungezidi kuchanja mbuga duniani kote. Je, watu weusi wao kwa wao wana uhalali wa kufanyana ubaya? Watu weusi wanaodhuru wazungu je, hawajui kuwa White Lives Matter? Yaliyotokea Burkina Faso ni alama wazi kwamba tunaona ni halali kwa weusi kwa weusi kudhuriana, lakini ni haramu kwa mweupe kumdhuru mweusi. Tunajenga jamii ya namna gani katika maendeleo yenye manufaa kwa vizazi vyetu vya baadaye? Afrika hii haitasafishwa na mtu mwingine isipokuwa na Waafrika wenyewe. Katika kipindi cha ukoloni tunaweza kusema kuwa watu weusi walikuwa wakifanyiwa dhulma kutokana na kudai uhuru wao. Lakini je, katika zama hizi tutazungumza nini kwa yanayotokea kama yaliyotokea huko Burkina Faso? Inafaa kupunguza kuwekeza sana katika siasa za vyama, na sasa tuwekeze katika taifa na kuwa na nguvu moja na nia moja pia. Tuwekeze katika mambo yenye tija na manufaa ya muda mrefu kwa taifa. Swala la usalama ni nyeti sana. Litolewe elimu kuanzia katika ngazi ya familia. Hii isaidie kutopata vijana wanaojiingiza katika uhalifu na baadaye kuhatarisha usalama wa wengine. Tusingoje yatokee ndipo tuanze kuimba Black Lives Matter. Tukitoka huko Burkina Faso, tuende nchini Msumbiji katika jimbo la Cabo Delgado. Ni Mwafrika gani aliyewahi kuimba Black Lives Matter kwa mauaji ambayo hutokea nchini Msumbiji? Minong'ono kadhaa hutokea ikisema kwamba ni mkono wa beberu ili wachote mafuta na utajiri mwingine uliopo huko Cabo Delgado, Msumbiji. Je, kama ni mkono wa beberu, kwa nini asije mwenyewe kufyatua risasi? Ili sasa tuwaimbie wimbo ule unaowakera usemao Black Lives Matter. Wimbo huu hauwafai wauaji weusi dhidi ya weusi wenzao.
Tunapaswa kusahihishana sisi kwa sisi kwanza, ili tuweze kuona makosa ya wengine. Duniani kuna changamoto nyingi sana, lakini pia zipo zinazoepukika kwa kuimarisha malezi. Ilivyo sasa, kila familia inaona imechelewa kufanikiwa katika kitu fulani, na hivyo wanafamilia kadhaa huamua kujiingiza katika matendo yasiyofaa, kama vile kujihusisha na madawa ya kulevya. Kitendo cha mtu mweusi kumuuzia dawa za kulevya mtu mweusi mwenzake, je, na huo sio uuaji? Hapa wimbo wa Black Lives Matter haustahili kuimbwa dhidi ya huyo mweusi aliyeuza dawa kwa mweusi mwenzake, huku akijua ya kwamba mwisho wa matumizi ya dawa hizo ni kifo. Je, wimbo wa Black Lives Matter unafaa kuwaimbia wazungu pekee? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uhai wake aliwahi kutamka kwamba tujisahihishe. Pengine tubadili wimbo. Badala ya kuimba Black Lives Matter tuimbe tukisema tujisahihishe. Mauaji ambayo yalitokea Burkina Faso, kama yangelikuwa ya kisiasa, basi mpaka sasa media nyingi tu Afrika zingelikuwa zinaripoti. Wanaharakati wengi sana wangetokea. Lakini je, waliofanya uuaji sio watu weusi? Hawastahili kuimbiwa kwamba Black Lives Matter? Ufike wakati na sisi tujisahihishe jinsi tunavyochukulia mambo. Haipendezi tuone wazungu kuwa ni maadui wakubwa sana kwa watu weusi, wakati weusi kwa weusi wenyewe wanauana au kutendeana mambo yasiyofaa. Halafu hakuna anayekemea kwa wimbo huu wa kimataifa ambao sasa unasema Black Lives Matter. Inafaa wimbo huu tuanze kuimbiana sisi Afrika na kisha tujisahihishe. Ni wakati wa kujitazama katika vioo sasa, ili na sisi tujue kuwa tunastahili kuimbiana sisi kwa sisi kwamba Black Lives Matter. Tubadili tabia, tushike mwenendo mwema ili tuweze kuthaminiana katika utu wetu. Itikadi za kikatili hazina manufaa katika ulimwengu wa sasa. Ni muda wa kuhimiza amani katika maisha yetu ili kuona kila mmoja anastahili kuishi na anastahili kuthaminiwa pia. Siyo kweli kwamba wazungu ni maadui wakubwa kwa watu weusi. Inafaa kujitathmini ili tuweze kuendana na dunia katika maisha ya amani na upendo. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.